Therefore, I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Katika sehemu yetu ya pili tuliijadili fitnatul Masihi Dajjal kwa kirefu sana. Tukasema kwamba hakuna mtihani aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu kama mtihani wa Masihi Dajjal toka wakati wa Adam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema Masihi Dajjal ni mwanadamu ambaye anaona kwa jicho moja la kushoto, lakini la kulia halioni, yuko chongo hivi. Huyu Masihi Dajjal katika paji lake la uso ameandikwa neno kafir, alafu huyu Masihi Dajjal ni Myahudi. Huyu Masihi Dajjal amefungwa katika kisiwa. Siku akifunguliwa katika kile kisiwa ataishi hapa duniani kwa muda wa siku 40, 40 yauman. Lakini siku zake sio sawa na hizi siku tunazohesabu. Ana vipindi viwili ambavyo vinaunganisha hizi siku 40. Yaumun kasana wa yaumun kashahar wa yaumun kajumua wa sair ayamihi ka ayamikum. Siku moja kama mwaka, na siku moja kama mwezi, na siku moja kama wiki. Wasair ayamihi ka ayamikum, na zile siku zitakazo zimesalia miongoni mwa hizi siku 40 ndipo ataingia katika siku sawa na siku zenu. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ngoja ninukuu hii hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, utufahamishe vizuri kuhusiana na hizi siku 40. Anasema kulna, maswahaba wakasema, ya Rasulullah, fadhalika alyawmu alladhi qasanat atakfina fihi salatu yaumin, hiki kipindi cha siku moja kama mwaka, sala za siku moja zitatosha? Kwa maana kwamba sala kwa siku moja kwa siku moja tunaswali swala tano. Je, swala tano katika kipindi cha siku moja kama mwaka zinatosha kukamilisha hicho kipindi? Rasulullah sallallahu alaihi akasema, la, hapana. Ikdiru lahu kadrahu, kadirieni hizo siku zake, fanyeni makadirio kuhusu hizo siku zake. Kwa maana ya kwamba hizi siku 40, siku moja kama mwaka, siku moja kama mwezi, siku moja kama wiki, hichi kipindi, hizi siku sio sawa na siku zetu. Hichi kipindi hataonekana katika macho yetu sisi, lakini atakuwa alishafunguliwa. Na katika CD yetu tulieleza vipi na tukatoa ushahidi kipindi alichofunguliwa ni kipindi ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yupo hai. Kwa hivyo inshallah mfuatilie kule, mtaelewa mambo mengi kuhusu hii fitnatul Masihi Dajjal. Alifunguliwa toka uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini atajitokeza katika zile miongoni mwa zile dalili za mwisho mwisho kabisa za kiyama, ambapo hata imani ya mtu haitomfuata tena. Sasa huyu hajaingia katika siku zetu, lakini yupo duniani na anaitawala dunia, lakini wanaofanya ajenda zake ambao tunawashuhudia kwa macho yetu ndio viumbe wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Hawa Yaajuja wa Maajuja Ndio wanaotekeleza ajenda za Dajjali anazotakiwa kuzifanya kabla hajajitokeza, na atajitokeza katika eneo kati ya Iraq na Damascus akielekea katika ardhi takatifu kuwathibitisha Wayahudi kwamba yeye ndiyo Masihi Isa bin Maryam, na ilhali ni muongo, yeye sio Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo huyu mwanadamu amekuwa programmed na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mtihani kwa wanadamu, ili Allah awapime wacha Mungu kikweli kweli ni akina nani. Kwa hivyo ndugu zanguni, hiki kipindi cha yaumu kasana na hiki kipindi cha yaumu kashahari na hiki kipindi cha yaumu kajumua, hivi vipindi vitatu watakaomsaidia kutekeleza ajenda zake wanaitwa ya Ajuja wa Maajuja. Ni zipi ajenda zake? Kwa kuwa anatakiwa kuitawala dunia akitokea Jerusalem, ajenda anazotakiwa kuzitimiza kabla hajajitokeza. Ajenda namba moja, kwa sababu Jerusalem wapo Wayahudi na walifukuzwa kwa miaka mingi sana, anatakiwa ikomboe ardhi takatifu ambayo inashikiliwa na Waislamu wa Palestina. Ajenda hii aliikamilisha mwaka 1917. Jeshi la Uingereza likiongozwa na kamanda wao akiitwa General Allenby ndio waliongoza jeshi la Uingereza kuwapiga Wapalestina waliokuwa wakiishi katika ardhi takatifu na kuigawa ile ardhi takatifu kupatikana nchi mbili za Israel na Palestina. Ajenda ya kwanza. Ajenda namba mbili, awakusanye Wayahudi wote awarudishe kwao. Kazi hii ilifanyika baada ya vita vya kwanza vya dunia kuendelea mpaka hivi sasa, na tumeonesha ramani ni namna gani wimbi la Wayahudi wakielekea katika ardhi takatifu na Waislamu wa Palestina wakiuawa kufukuzwa katika ardhi takatifu. Na ndio maana mnaona vita ya Israel na Palestina iko pale toka mwaka 1950 aishi, kwa sababu wanatakiwa waondoke katika ile ardhi takatifu kama ajenda namba mbili ya Masihi Dajjali anayotakiwa kuitimiza. Ajenda namba tatu, baada ya kuwafikisha Wayahudi pale, atangaze taifa huru la Kiyahudi kama ilivyokuwa wakati wa ukhalifa ama wakati wa utawala wa Mfalme Daudi alayhi salatu wassalam pamoja na mwanaye Suleiman. Wanautaka ule utawala wao. Kwa hivyo alirudisha taifa la Kiyahudi liwe huru. Mwaka 1948 Uingereza ikaitangaza taifa la Kiyahudi kuwa huru duniani. Ajenda namba 4 ya ambayo anatakiwa itimize Dajjal ili aweze kuwathibitishia Wayahudi kwamba yeye ndio Masihi, Wayahudi watawale dunia kama walivyotawala wakidai kwamba ule utawala ambao Allah alimpa Nabii Daudi. Nabii Daudi alikuwa naye Myahudi kwa imani yao. Kwa hivyo wanautaka ule utawala wao. Kwa hivyo ili yoyote atakayekuja anasema yeye ndio Masihi Isa, asababishe wao watawale dunia. Ajenda namba 5, wana msikiti wao ambao ndio huu Masjid Aqsa. Pale katika kuba la Masjid Aqsa pana jiwe pale. Lile jiwe ndipo aliposimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuelekea Miraji. Alisimama pale baada ya kuwaswalisha manabii wote katika msikiti ule, alisimama pale kuelekea Miraji. Wao Wayahudi imani yao ni kwamba katika lile jiwe lililoko katika kuba pale katika Masjid Aqsa ndipo Nabii Ibrahim alitekeleza kumchinja mwanaye Ishaka, na tena sio Ismaili. Kwa hivyo kwa imani ya Kiyahudi ule msikiti ni wao.
Alhamdulillah, hapa nilipo niko Masjid Aqsa na humu ndani nimo ndani ya Dome of Rock.
Hapa ndipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamfunga Burak nje ya au mbali kidogo na katika ukuta wa Masjid na katika nguzo iliyopo katika Masjid Aqsa, akapanda hapa katika jiwe hili naloliona hapo. Hilo ndilo jiwe alilolipanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaelekea Miraji kwenda kwa Allah, akawa amepewa kuswali kutwa mara tano pamoja na mambo mengine kama mnavyofahamu kisa cha Miraji. Allah anaposema subhanalladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Hapa ndipo Masjid al-Aqsa, na hili ndilo jiwe jamani. Hapa ni ndani kabisa ya Dome of Rock.
Ndio maana mnashuhudia mabomu yanarindima katika Masjidi Aqsa. Mwaka jana ulifungwa ule msikiti, wanataka msikiti wao, wanataka kuba lao, ili waweze kuingiza mle ibada za kishirikina. Kwa hivyo ili aweze kusema yeye ndio Masihi, ahakikishe msikiti wao wanarudi kuwa nao. Ajenda hii hajaitimiza, bado anapambana nayo. Na ajenda ya kutawala dunia, hizi mbili ndizo zinazotusumbua. Sasa haya maajenda yote anayoyatimiza kwa niaba ya Masihi Dajjal ndio askari wake wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Hawa ni maaskari wa Almasihi Dajjal. Askari wa kwanza alikuwepo katika kipindi cha Yaumu Kasana, ndiye alitawala dunia baada ya kuvunja dola ya Kiislamu, akatekeleza ajenda zake za mwanzo. Askari wake wa pili ndiye anayetawala dunia hivi sasa, anayetekeleza ajenda hizi za kuhakikisha Wayahudi wanatawala dunia. Hawa jamaa wawili wanaotekeleza hizi ajenda mbili ndio Qur'ani iliwatambua kwa jina la Yaajuja wa Maajuja, sio vimnyama kwamba kuna vimnyama vimelala chini ya ardhi vitaibuka siku ya Kiyama vinatafuna kila kitu. Haya maneno sio sahihi. Hili darasa letu hili, lengo la darasa hili ni kuondoa hizo fikra za Waislamu za vimnyama, ili watu waweze kuelewa uhalisia wa maisha ambayo tunayoishi hivi sasa. Kinachosababisha haya machafuko na mavifo na vitu nini, sio uchaguzi wa 2015 kama wengine wanavyofikiri, bali tuko katika hatua za mwisho kabisa za Dajjal kuelekea katika utawala wake mpya wa dunia. Kipindi cha siku moja katika mwaka, kama mwaka kilishapita, sasa hizi ndio tunaelekea kipindi cha siku moja kama wiki, baada ya hiki kipindi cha siku moja kama mwezi kuwa kimemalizika. Kwa hivi sasa anatawala dunia akitokea Marekani, na alama ya Dajjal ni jicho, na hili jicho alilizungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukiangalia noti ya dola nyuma ina alama ya jicho, na utawala wowote wa shaitani alama yake ni alama ya piramidi, ndiyo alama ya mafreemason, kuonesha kwamba Huu ulimwengu huu unatawaliwa na sheitani. Ndio maana kuna lile piramidi nyuma pale katika noti kama alama muhimu sana kwa Marekani. Yajuju wa Majuju wapo bwana. Tutathibitisha kuwa vipi kwa sasa wapo na waishaanza uharibifu. Sura ya 21 aya ya 95, 96, 97. Allah anasema waharamu na ala qaryati ahlakna annahum la yarji'un hatta idha futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Ni haramu watu wa mji ulioangamizwa ya kwamba hawatarejea. Kuna mji watu wake walifukuzwa na Allah, wakaondolewa katika lile eneo. Allah akapiga marufuku, ni haramu, hawatarejea hata. Sasa watu waliosoma lugha wanajua hata inaunganisha yaliyo juu, ni kama atfu kwamba hawa watu hawatarejea mpaka, ili warejee mpaka watakapofunguliwa Yaajuja wa Maajuja. Jibu swali hili, aya hii inauzungumza mji gani na ni watu gani? Ukisoma hadithi za vitabu 9 vyote vya hadithi, ukazichukua hadithi zote zinazozungumza Yaajuja wa Maajuja, ziko 58 kutoka katika vitabu vyote. Yaajuja wa Maajuja wamehusishwa na mji mmoja tu ambao ni mji wa Jerusalem, na watu ambao wamehusishwa na Yaajuja wa Maajuja ni Wayahudi. Kwa hivyo Allah anasema kwamba Wayahudi hawatarejea katika mji wa Jerusalem na kuumiliki kwamba ni wao mpaka siku watakapofunguliwa Yaajuja wa Maajuja. Mwaka 1898 ndipo ulipoanza harakati inaitwa Zionism. Mtihani mkubwa kwa umma huu, watu hawana historia, hawajui historia ya dunia hii, hawafahamu historia ya vita vya kwanza vya dunia kwa sababu haiko katika Bukhari na Muslim. Hawafahamu nini sababu ya vita vya kwanza vya dunia. Watu wengi hawafahamu nini sababu ya vita vya pili vya dunia. Watu wengi hawaelewi kwa nini Benjamin Netanyahu anasimama katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa anasema, bwana, hili taifa la Kiyahudi lilipotea miaka mingi, na wale wanaodhani kwamba litapotea kama lilivyowahi kupotea zama za mwisho, zama za mwanzo, hao watu hawatambui kwamba hili taifa haliwezi kupotea tena. Leo waziri mkuu wa Israel anapiga kifua mbele ya wanadamu wote duniani kwa sababu ana uhakika muda si mrefu watatawala dunia.
Ladies and gentlemen, 3,000 years ago, King David reigned over the Jewish state in our eternal capital, Jerusalem. I say that to all those who proclaim that the Jewish state has no roots in our region and that it will soon disappear. Throughout our history, the Jewish people have overcome all the tyrants who have sought our destruction. It's their ideologies that have been discarded by history. The people of Israel live on. We say in Hebrew, Am Yisrael Chai, and the Jewish state will live forever. The Jewish people have lived in the land of Israel for thousands of years. Even after most of our people were exiled from it, Jews continued to live in the land of Israel throughout the ages. And the masses of our people never gave up the dream of returning to our ancient homeland. Defying the laws of history, We did just that. We ingathered the exiles, restored our independence, and rebuilt our national life. The Jewish people have come home. We will never be uprooted again.
Sasa Allah alisema kifua hicho cha Wayahudi kuzungumza hayo ni baada ya kufunguliwa nani? Yaajuja wa Maajuja. Hawa ndio waliowezesha, hawa ndio waliowapiga kundi hili, taifa hili ndilo lililoivunja Palestina likaigawa katika maeneo mawili, huku Jerusalem watakaa Wayahudi, huku Gaza watakaa watu gani? Wa Palestina. Kazi hiyo imefanywa na Yaajuja wa Maajuja. Kwa hivyo hiyo ndio athari namba moja ya kufahamu kwamba kweli Yaajuja wa Maajuja, kile kitendo cha kuwepo taifa la Kiyahudi duniani lililopotea kwa zaidi ya miaka 2000, kitendo hiki kimewezekana kufanyika kwa msaada wa Yaajuja wa Maajuja.
Well, it's always lovely to come here to the Ben Gurion Airport near Tel Aviv and greet new Olim, new immigrants who came to Israel to start a new part of their life, a new chapter of their life here in the Jewish homeland. And we're here greeting 220 new immigrants who came from North America. They landed here in Israel on a special plane of Nefesh B'Nefesh.
Great to be home again. I love Israel.
So,
Home again, home again. This is fantastic.
why? Why are you here?
We feel it's our responsibility to be here as Jews. We wanted to come home.
How does it feel to be here? When did you
Wonderful, wonderful, wonderful. Just great. I can't tell you, I'm overcome with joy.
Huwezi kueleza uhalisia wa mazingira ya dunia saizi bila Yaajuja wa Maajuja. Huwezi. Una aya na hadithi ambayo inaweza ikakueleza matatizo yote yanayowakuta Waarabu saizi ama nchi za Kiislamu zinasababishwa na nini, kama ujue elimu ya akhiru zaman. Huwezi kuelewa kwa nini ile vita ya Israel na Palestina haishi na kwa nini Waislamu hawajaenda pale kupigana jihadi saizi, wamekaa Somalia eti wanapigana kurudisha dola. Miaka toka miaka nenda rudi, Waislamu wenzetu Palestina wanapigwa. Hakukuwepo na kikundi cha Al-Shabaab, hakukuwepo na kikundi cha Al-Qaida, hakukuwepo na kikundi cha Boko Haram kutangaza dola katika ardhi takatifu. Hivi vikundi leo vimeibuka wapi? Na je, vinao uwezo wa kusimamisha dola? Tutayaona yote haya. Kwa hivyo ndugu zangu, athari inayoonesha ambayo Qur'ani imetuonesha, ambayo haina mushkili, ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imo ndani ya Qur'ani kuthibitisha athari za Yaajuja wa Maajuja katika dunia hii. Mataifa haya makubwa mawili ni pale watakapowezesha taifa la Wayahudi kurudi katika hii dunia. Sasa Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume katika aya hii na sisi wote Waislamu kwamba fa idha jaa wa'dul akhirah, ikifika ahadi ya mwisho, zama za mwisho zikifika, ji'ina bikum lafifa, Mwenyezi Mungu atawakusanya wote Wayahudi, Waisraeli wenye imani ya Kiyahudi waliokataa tauhid, Mwenyezi Mungu atawarudisha pale. Nini sababu ya Mwenyezi Mungu kuwarudisha pale? Ni baada ya wao kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kibla kikabadilika kutoka Baitul Maqdis kikamia Maka. Kile kitendo cha kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza uadui na Uislamu na kila siku kufanya jitihada Wayahudi kuuzuia Uislamu, Mwenyezi Mungu aliwaapia. Anasema katika surati Al-Araf aya 167, asema wa ista'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama may yasumuhum su'al adhab. Na wakumbushe Allah Mola wako alipotangaza la yab'athanna alaihim, atawapelekea Wayahudi Ila yaumil kiyama, mpaka siku ya kiyama, watu watakaowapa adhabu Wayahudi mpaka kiyama kinasimama. Kwa hiyo baada ya miaka mingi kupita hawapo pale, kabla kiyama hakijasimama, umma wa mwisho, watu wa mwisho kupelekewa adhabu katika dunia hii kabla ya kiyama ni Wayahudi. Sasa kazi ya kuwakusanya kuwarudisha pale, hii kazi ndio Mwenyezi Mungu aliwapa wa viumbe hao, wanadamu hawa wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Hawa ndio Freemason. Hawa ndugu zanguni ndio Illuminati. Kazi zao zote wanazifanya ili kulitekeleza hili. Kwa hivyo kila maamuzi yanayofanyika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kila maamuzi yanayofanyika katika bunge la Marekani, kila maamuzi yanayofanyika katika bunge la Uingereza ni kuhakikisha kwamba siku moja dunia nzima inatawaliwa na Israel. Ni kuhakikisha kwamba siku moja Wayahudi wote wanakuwa na taifa moja. Sasa hizi yako mataifa Palestina, kwa mujibu wa Biblia linatakiwa liwe taifa moja. Ndio maana unaona toka mwaka 1950 wanaofukuzwa pale ni Wapalestina. Toka mwaka 1950 Wapalestina wanafukuzwa kidogo kidogo. Vita ile inapiganwa inaisha, inapiganwa inaisha. Na tumeonyesha ramani jinsi ambavyo wanavyopunguza Wapalestina wavyofukuzwa kidogo kidogo. Ardhi takatifu, nchi ya Israel inaanzia bahari ya Shamu mpaka mto Euphrates. Hili eneo lote wana claim kwamba ndio nchi yao. Kwa hivyo Syria yote iko katika eneo hili, Jordan imo ndani ya eneo hili, Lebanon imo ndani ya eneo hili, na eneo lote la Gaza pamoja na West Bank, yote ile ni ardhi ambayo pale pote walipokanyaga toka walipokimbia kutoka katika mikono ya Firauni, walipovuka ile bahari, ile sehemu yote waliotembea mpaka wanafika pale Jerusalem, ile eneo lote ni nchi yao. Kwa hivyo kazi yao hawa Wayahudi, kazi ya hao Illuminati, kazi ya Yajuja wa Majuja ni kuhakikisha hii ardhi inarudi katika mikono yao. Ndio maana unaona mgogoro mkubwa huko Syria. Ndio maana unaona mgogoro mkubwa huko Lebanon. Unaona mgogoro mkubwa huko Iraq. Unaona mgogoro mikubwa sana iko Mashariki ya Kati. Wayahudi wako wanahaha kutengeneza hii habari, kuhakikisha kwamba nchi yao ile waliorithishwa katika ardhi takatifu inarudi. Kwa hivyo watakapomaliza Wapalestina wanahamia Jordan, ama wanahamia Syria, ama wanahamia Lebanon. Pale pote wanatakiwa wakae Wayahudi tu kwa mujibu wa Taurati. Kwa hivyo kazi ya kuifanya hii kazi ambayo iko inaendelea duniani toka mwaka 1898, hii ndiyo kazi wanayofanya Yaajuja wa Maajuja, na ushahidi humo ndani ya Qur'ani sura ya 21 aya 95 96. Na hawa Yaajuja wa Maajuja tumewaeleza katika sehemu yetu ya tatu kwamba ni wanadamu, ni kizazi cha Nabii Nuhu, ni kizazi cha mtoto wa Nuhu aitwaye Yafith. Watu wote unaowaona duniani tumetokana na wale watu ambao wale watu wote ambao waliokuwa 83 kwa mujibu wa Ibn Abbas, waliokuwa katika lile jahazi la Nabii Nuhu. Sisi watu wote duniani tumetokana na wale watu. Miongoni mwa hao walikuwa watoto watatu wa Nuhu, mmoja anaitwa Ham, mwingine Shem, mwingine Yafith. Huyu Yafith kizazi chake ndio kilichozaa hawa jamaa wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Ndugu zangu katika imani, haitoshi kwa sababu waliofanikisha kuwepo taifa la Kiyahudi duniani ni Uingereza. Baada ya vita vya kwanza yenyewe ndio ilitawala na ndio ilihakikisha kwamba Wapalestina wanafukuzwa pale, wanakwenda kuishi pale Wayahudi. 1948 Wakalitangaza taifa la Kiyahudi kuwa huru duniani. Kazi hiyo ikaendelezwa na Marekani kulilea taifa la Kiyahudi, kulijengea uchumi, kulijengea uwezo wa kivita, na mpaka saizi mnaona ni taifa tishio sana, ndio taifa lenye nguvu kuliko mataifa yote saizi duniani. Mfumo wote wa banking system yote wanaicontrol hawa watu. Kazi hii imefanywa na Uingereza na Marekani kuhakikisha kwamba hawa watu wanafikia malengo yao ya kuja kuitawala dunia siku moja. Na hawa Illuminati wana familia 13. Familia ambayo ni kubwa inaitwa Rothschild. Mtafute mtu Marekani mmoja, mwanahabari Mkristo tena sio Muislamu, anaitwa David Icke. Ameandika kitabu chake kinaitwa The Biggest Secret. Amewazungumza sana Rothschild. Watawala wa miaka nenda rudi wa Marekani wote wanatokana na familia hii. Hawa ndio walioanzisha na banking system duniani mwaka 1917. Hawa ndio Illuminati, na wafuasi wao wote wa ajenda zao ndio wanaitwa Freemason. Mwaka 1898 jina lao likabadilika, wakaanza kuitwa, wana majina mengi sana, wakaanza kuitwa Wazayuni. Wakaanzisha kitu kinaitwa Zionism. Maana yake mkakati wa kuwarudisha Wayahudi kwao, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba Wayahudi watakuja kurudi kwao na wataitawala dunia chini ya taifa moja. Wakaibeba hii ajenda na kuanza mikakati ya kulirudisha taifa la Kiyahudi duniani na kuwakusanya Wayahudi wote duniani kuwarudisha kwao. Kwa hivyo mwaka 1898 sura ya 21 aya 95, 96, 97 ikatimia. Hawa Wazayuni ndio wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, Zionism, ndio wanaitwa Illuminati, ndio wanaitwa Freemason. Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1917 kuna azimio linaitwa Balfour Declaration, ambao ulikuwa ni mkakati wa hii familia kubwa ya Rothschild ya Illuminati pamoja na taifa la Uingereza kuanzisha taifa la Kiyahudi duniani. Kabla ya hapo walifanya kikao mwaka 1903 katika nchi ya Swaziland, katika mji wa Basel. Wakataka kwamba taifa la Kiyahudi liwe Uganda kwa sababu ya Biblia ilivyoandikwa. Wakakataa. Wakasema sisi hatuwezi kwenda kuishi Uganda. Waganda wote kama wangelikubaliana, ina maana lile Wapalestina wangepona, Waganda ndio wangelikuwa wanapigwa sasa hizi. Lakini kwa sababu Biblia imeandika wanatakiwa warudi katika ardhi takatifu, walikataa huu mkataba ambao unaitwa Uganda Congress iliyofanyika Basel, Switzerland. Kwa hivyo waliahirisha kile kikao mwaka 1903 bila mwafaka, kikakaliwa tena mwaka 1917, ndio inaitwa Balfour Declaration, ambapo walikubaliana kwamba sasa taifa la Kiyahudi litakuwa wapi? Palestina. Within First World War, ndani ya vita vya kwanza vikipigana, ndipo Uingereza jeshi lao likiongozwa na mtu anaitwa General Allenby wakaenda kuwapiga na kuwaondoa wa Palestina na kuigawa ile taifa la Palestina katika makundi mawili, eneo huku watakawa Palestina na juu pakaachwa wazi kwa ajili ya Wayahudi kurudi kwao. Mwaka 1948 ndipo likapatikana taifa la Kiyahudi duniani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi aya ndivyo jinsi zilivyotimia katika kipindi hiki. Kwa hiyo vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili vya dunia, kazi ya hivi vita, ajenda kubwa ya vita hivi ilikuwa ni kupatikana taifa la Kiyahudi duniani, na isingewezekana kwa sababu eneo lile wanalolitaka lilikuwa linamilikiwa na dola kubwa duniani. Ilibidi vita vipiganwe ili kuivunja dola kubwa iliyokuwa inaitwa Ottoman Islamic, dola ya Kiislamu wakati huo ikiitwa Ottoman.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha katika alama za kumfahamu Masihi Dajjal, akatufahamisha ya kwamba hadithi ni mutafaka alayhi, anasema Masihi Dajjal wa annahu maktubun baina ainaihi kafir. Masihi Dajjal baina ya macho yake mawili ameandikwa neno kafir, katika paji lake la uso kumeandikwa neno kafir. Yakrauhu man kariha amaluhu, atakayeweza kuyasoma haya maneno ni yule anayechukia vitendo vyake. Kwa hivyo vitendo vyote vya Yajuja wa Majuja ni vitendo vya Masihi Dajjal, yeye ndio kiongozi wao. Mambo haya ya shirki za demokrasi, mambo ya riba, mambo yote yanayowachukulia vijana saizi, mambo ya movies, mambo ya mipira, vyote hivi ni vitendo vyake, mambo ya shirki. Ndio maana naona Illuminati wana pesa sana. Watawala wengi wa dunia hii, wengi wanaopata utawala wanatumia nguvu za shetani. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba awarul aini liyumna kaannaha inabatun twafia, jicho la Masihi Dajjali la kulia ni chongo, anaona kwa kutumia jicho la kushoto, na hili jicho lake linafanana mmea wa zabibu. Sasa ukiuchukua mmea wa zabibu ukauning'iniza hivi, uko kama piramidi hivi. Sasa Mtume alikuwa anaiona hii tawala hizi kwamba watu watatumia piramidi kama alama ya shetani, na huyo shetani ndio Masihi Dajjal. Ndio maana unaona yuko nyuma katika noti ya dola. Kwa hivyo Mtume anawafananisha maswahaba miaka hiyo iliyopita kwamba huyu jamaa atatumia alama ya piramidi na ataweka mpaka kwenye pesa zake. Ili kuwaeleza maswahaba waweze kumuelewa, akatumia mmea wa zabibu, na ukiufanya hivi mmea wa zabibu unajua kabisa ni piramidi. Ndio maana akasema kabisa kwamba jicho lake hili lililosinyaa ni sawasawa na zabibu iliyokauka. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kumalizia, hawa ndio Yaajuja wa Majuja wanaotawala dunia kwa hivi sasa. Sasa tumalizie kwa hadithi ya Mtume. Nini ajenda yao kubwa hivi sasa duniani? Ajenda yao kubwa ambayo inayoendelea, manake huyu Freemason Albert Pike alisema kutakuwa na vita ya tatu ya dunia, na sababu ya vita ya tatu ya dunia itakuwa ni kuangamiza Uislamu duniani. Hadithi tumeisoma sana mara kwa mara, iko katika kitabu Al-Malhama, Sunan Abu Daudi. Anasema, amesimulia Muadh bin Jabal, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Umran Baitul Maqdis kharabu Yathrib, wa kharabu Yathrib khuruji al-Malhama, wa khuruji al-Malhama fathu Konstantinia, wa fathu Konstantinia khuruji Dajjal. Huyu Dajjal hawezi kujitokeza, lazima hawa mabwana wamwandalie mazingira. Akasema jambo la kwanza, kama dola ilivyokuwa makao makuu yako Yathrib ambayo ni Madina, utawala wake kwanza lazima uwe Baitul Maqdis, uwe Jerusalem. Sasa Mtume asema Umran ikionekana sasa Jerusalem inainuka juu, inaelekea kuwa ni ndio tawala, ndio makao makuu ya utawala duniani. Hapa kutatokea na kitu kinaitwa malhama, vita vikuu vya dunia. Kinachosubiriwa hii vita haijapiganwa ni huu muafaka wa Irani. Basi yani siku Irani ikipigwa kama alivyopigwa Mula Muhammad Afghanistan, kama alivyopigwa Saddam Hussein, kama alivyopigwa Muammar Gaddafi, kama alivyopigwa Muhammad Morsi, aliyebaki anayebishana na hichi kikundi ni Muirani tu. Baada ya kumaliza huu mkataba ambao unamsumbua saizi, mnaona Obama jinsi anavyohangaika, na bahati mbaya Obama anaondoka 2016. Baada ya hapo kutatokea vita vikuu vya dunia, na ndani ya vita hivyo Istanbul ambayo ndio Konstantinia itakombolewa, kwa maana itatolewa NATO irudi katika mikono ya Waislamu.
Utawala wote wa Istanbul saizi wa Uturuki ni utawala wa Kiyahudi. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya hapo ndipo atatokea Dajjal na Nabii Isa atashuka. Sasa haya mambo ya malhama haya inshallah ndio tutakuja kuizungumza. Kwa hiyo baada ya hapo ndio New World Order itakapojitokeza. Na kabla ya New World Order kuna tukio la jua litachomoza magharibi na litazama mashariki. Yote haya inshallah tutakuja kueleza kadiri Mwenyezi Mungu atakavyojalia katika darasa zetu zinazofuata.